Jumapili ya tarehe 1 Aprili mwaka 2018, sinema zetu ilitoa tuzo kwa waigizaji mbalimbali, na of course maneno yakawa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba wale waliopokea tuzo hawakustahili kuzipata tuzo hizo, kwani kuna wasanii ambao walitakiwa kupata tuzo tofauti na zile ambazo wao wamezipokea. And of course mmoja wa watu ambao waliandika vitu vya tofauti kwenye mitandao ya kijamii ni Mrisho Mpoto, baada ya Steve Nyerere kuonekana ameongea maneno tofauti. So tupo naye hapa right now kwenye exclusive interview na AyoTV, ataelezea kile ambacho Mrisho Mpoto amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Steve, mambo vipi?
Hapo hali vipi?
Fresh, uko fresh kabisa eh?
Safi kabisa.
Okay. Kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na tuzo, waigizaji kupokea tuzo na ikaonekana kwamba hawastahili kupokea zile tuzo ambazo wamezipata siku ya Jumapili, wewe unaiongeleaje hiyo issue?
Kwanza mimi nataka kusema siwezi kugombana na Mrisho.
Okay.
Ni mtu na mdogo wake, mtu na kakake. Sisi wengine tuliofundwa na ambao tuna mila na tuna miko ya kidini kidogo, tunaona hili jambo kidogo ndivyo sivyo. Na tunapogombana wenyewe kwa wenyewe na wasanii kwa wasanii, tunaifundisha nini jamii? Tunaizorotesha sanaa chini. Na nadhani Mrisho amekurupuka tu kunijibu, hakujua kitu gani nilichokuwa nakiongelea. Aangalie tena, asome tena nilichokiandika. Na wengine nao waangalie kitu ambacho nimekiandika. Nimesema hivi, kuna wasanii ambao tulitegemea wawepo, hatukuwaona, ambao tunadhani au tunaamini au kuna jamii inaamini ni wacheza filamu. Nikataja kwa mfano Wolper, kwa mfano Aunty Ezekiel, kwa mfano JB, kwa mfano Ray, kwa mfano na wengine wengi, nadhani kwa Shamsa Ford na wengine wengi hatukuwaona kuwepo. Kwa nini tuzilie? Yaani ilionekana kama kuna watu wamesema, na wapo wengine walikuwepo Dar es Salaam na wengine walikuwa. Kwa nini tuzilie hiki kitu? Hiki kitu ni kitu kikubwa sana. Azam wamekileta kwa manufaa yetu sisi kama wasanii wa filamu. Hata kama kuna kuwa na mapungufu, ilitupasa, sijui umenielewa, kwenda kwanza, alafu yale mapungufu tuyafanyie kazi baada ya lile tamasha. Umeshanielewa? Kwa maana hichi ni kitu ambacho inawezekana isiwe cha Steve, lakini cha kizazi cha kesho na kesho kutwa. Tuzo ina umuhimu wake katika familia na katika jamii nzima. Lakini kitu cha pili, sijawahi kupinga kusema kwamba mtu fulani asipewe tuzo. Mimi leo ukiniambia msanii bora wa kiume ni Gabo Zagamba, mimi mwenyewe najua ufanisi wa kazi, najua uwezo wa Gabo na najua ndo msanii bora kwa sasa hivi. Umeshanielewa? Ukiniambia msanii bora wa kike ambaye amepigiwa kura nyingi na Watanzania ni Wema Abraham Sepetu, sijakataa. Nilichosema mimi, wako wapi wengine? Lakini nanukuu nilichokisema, ilikosekana tuzo ya heshima ya Mzee Majuto. Unaona hapo ndo lilikuja kwenye tatizo. Tunao wazee kama wakina Mzee Majuto ambao kweli sisi tuna matatizo katika industry yetu. Industry yetu, matatizo yetu viongozi, na bahati nzuri tunao hata viongozi wa hapa wanavijua hivyo matatizo yetu, kwamba matatizo yetu tumeuza hati miliki. Sheria za zile tuzo zilikuwa upeleke kazi, umeshana zile kazi wanaziangalia COSOTA na sehemu mbalimbali, alafu ndo zinaenda wapi katika mpangilio wao. Sisi hatuna kazi, sisi tumeuza hati miliki, sijui umenielewa. Lakini tatizo letu sio kuuza hati miliki, tatizo letu kwamba tumeshaandaliwa hichi kitu ambacho ni cha wote. Kwanza tungeenda, umeshanielewa, alafu tujipange mwakani kwa ajili ya kulalamika sasa, kusema jamani, hii propaganda hizi mnazoleta kwamba tulete, sisi hatuna kazi, sisi tumeshauza hati miliki, mtufanyie mipango miji ili na sisi tuingie katika tuzo hizi, sijui umenielewa, ili na sisi tuingie katika tuzo hizi kwa sababu sisi hatuna kazi. Umeshanielewa? Hakuna msanii mwenye kazi yake, wote tumeuza hati miliki. Umeshanielewa? Sasa madhara yake tumejikuta kwamba hatumo katika zile tuzo. Umeshanielewa? Kwa nini? Lakini nikasema kuna tuzo za heshima. Tunazo tuzo za heshima ambazo zipo. Umeshanielewa? Mama Natasha nadhani mimi alitakiwa apate tuzo za heshima kwa sababu kuna watu wameingia katika tasnia kwa ajili ya Mama Natasha. Wakina Mona Lisa wanafanya vizuri. Mimi unaponiambia Lupita Nyong'o wa Kenya, mimi nadhani Lupita Nyong'o wa Tanzania ni Mona Lisa, na kila siku nasema. Umeshanielewa? Unaponiambia muigizaji mchekeshaji yupo Kitaa anafanya vizuri, sijakataa. Kitale ni comedian mzuri, lakini tunao na makomedian wengine ambao nao hawauzi kama Kitale. Ukiniambia kazi za Joti, Joti anafanya kazi yeye kama yeye ni comedian mkubwa sana mzuri. Ashaboko upande wa mwanamke, maana lazima tuwape fursa na wanawake wakina mama. Ashaboko ni comedian mzuri.
Tausi Mdengera ni comedian mzuri. Umeshaelewa? Kwa hiyo nilichokiomba kwamba tuwape fursa na wengine. Sasa ilivyokuja sasa hivi imekuja ndivyo sivyo, ndivyo sivyo. Lakini nasema hivi, kwa alilolijibu ndugu yangu Mrisho Mpoto, hatutakiwi kugombana, wote tunajenga nyumba moja, wote tunaijenga Tanzania moja, wote tunaijenga sanaa moja, wote tunajenga uzalendo mmoja, na wote tunajenga taifa lenye amani linaloitwa Tanzania. Kama mwenzako unaona amekosea pale, kwa utu uzima wake niliozania anao, angeniambia mdogo wangu, uliolisema lile kule umelikosea. Unajua mtu mzima akurudishi, mtu mzima anakupigia, uko wapi wewe? Njoo pale umesema hivi hivi hivi. Hapana, mtu mzima akurudishi kwenye mitandao. Mtu mzima anakupigia mdogo wake, njoo. Lakini yaliyopita sio ndwele, tugange yajayo, tuijenge Tanzania yetu. Napenda kuchukua tena nafasi hii kwa Watanzania kuwashukuru wale waliompigia kula Gabo, kuwashukuru wale waliompigia kula Wema. Lakini tunaomba, mimi nadhani mtu kama Majuto ni kioo kikubwa sana cha jamii. Umeshani, alitakiwa apewe tuzo ya heshima hata kama hajafanya kazi muda wa miaka 2, 3, 4, 5. Lakini ukizungumzia makomediani wakubwa, Majuto yumo. Ukizungumzia wasanii wazuri, tuna wasanii wengi tu wazuri, wakina Tea, wakina Maya, tunao wengi, wakina Jennifer Kiaka, lakini tunauza hatimiliki, na hili ndio tatizo letu kubwa mno. Tusidanganyane, sisi tunaugua ugonjwa wa hatimiliki. Huu ni ugonjwa ambao unatu affect, ndio maana mpaka leo tunaona tunatikisika kwa sababu hatuna product ambayo tunayo mkononi. Tungekuwa tuna product ambayo tunayo mkononi, mule ndani pasingetosha. Umeshanielewa bwana? Kwa hiyo mimi nadhani walikuwa hawajanielewa vizuri. Naomba nilinyoshe hili kusema kwamba sigombanii tuzo walizozipata hawa. Kwanza wamenyosha njia, lakini pili wanawapa changamoto na wasanii wengine mwakani waje kwa wingi. Na hiyo wametupa changamoto watu wengine kutokuuza hati miliki. Kwa hiyo tunapojua kabisa tuna shida, maanake tuzo inakusogeza hapa kukupeleka hapa. Tuzo inakusafisha hata ukiwa na mabaya yapi, unakuwa mpya. Umeonyesha uwezo wako kwenye jamii, na ndio maana umepewa nini? Tuzo. Umeshanielewa? Wema Sepetu ana haki ya kupata tuzo yake, tuzo maarufu. Ana haki ya kupata tuzo yake kama mwanamke mwigizaji mzuri mwenye uhalisia. Lakini tunapozungumzia hata waigizaji wazuri, ndio nikasema na Riyama, naye Riyama ni muigizaji mzuri Tanzania hii. Hatuwezi kuacha, lazima tuwaseme, kwa sababu nia ni kuboresha, sio nia ni kusema kwamba kuwakatisha tamaa. Tumekaa miaka almost miaka karibia 15 20 hatuna movie awards. Leo Mungu anatupa movie awards, tunapinga, utakuwa mwenda wazimu. Hatutakiwi kupinga. Nimeuliza kwa nini hatujajitokeza hata kama hatuna movie? Kwa nini hatujajitokeza? Umeshanielewa? Ilitakiwa tujitokeze, tufute yale mabaya yetu, na baada ya hapo kujitokeza kwetu, kuna jamii ingetuona, ingejua kweli hii mwakani tungekaa nao mezani, tungewaambia jamani, sisi tumeuza hati miliki, mnatusaidiaje? Ndio mfumo. Kwa hiyo naomba bwana, kama bwana Mrisho alinifikiria vibaya huko na wengine wengi, maana nimeona mapovu yametoka mengi sana huko, naomba tusameane, kwa sababu nia ni kuijenga Tanzania, nia ni kuijenga sanaa yetu. Tusigombane ndani ya nyumba ambayo tunaijenga. Nyumba hii moja, sanaa ya Watanzania wanaipenda, tusigombane, tujenge sanaa yetu kwa umoja.
Kwenye ile caption ambayo Mrisho Mpoto ameiandika alisema kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaikandamiza sana Bongo Movie, ndio maana imepotea. Wewe unaliongeleaje hilo swala?
Huwezi kukataa maoni ya kwake. Kila mtu ana maoni yako. Usizani hata wewe mliozaliwa kwenu saba ukazani kwenu saba kuna mmoja ndo anaupendwa na babako. Katika wote hao. Umeshanielewa bwana? Siwezi kuikandamiza Bongo Movie. Umeshanielewa? Yeye hajui watu wanayokaa ndani na kuyaongea. Umeshanielewa? Sisi ndo tuko kwenye hii industry. Sisi ndo tumeshajua industry. Na yeye huyo huyo alishawahi kunisifia, bila wewe hii industry haiwezi. Kesho anatoka ni upepo tu. Umeshanielewa? Msiba wowote ambao hauna turubai utaona hamna watu wengi, watakuwa wameingia chumba cha mfiwa. Likitokeza turubai nje ndio utajua kuna msiba nje. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi nadhani kuna turubai nje limetokeza, hapo ndio utaona na mtu anatoka kule analia, mwingine anatoka huko analia. Lakini kabla hatujaweka turubai watu walikuwa wanapitiliza kuingia ndani. Umeshanielewa bwana? Eh bwana, pole pole pole. Lakini tulivyoweka turubai nje, kila mmoja anataka kulia. Wacha kila mmoja aonekane analia, lakini mfiwa yuko Ndani, mfiwa wenyewe ndio sisi.
Okay, na huyo alikuwa ni Steve Nyerere akielezea kuhusiana na kile ambacho kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na tuzo na watu kulalamika kwamba wasanii wamepokea tuzo na wengine kusema kwamba tuzo hizo hazikustahili wao kuzipokea, kuna watu wengine walistahili kuzipata tuzo hizo. Na pia ameongelea kuhusiana na Mrisho Mpoto kuandika yale maneno ambayo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. So kwa stories na updates tu kama hizi, endelea tu kukaa karibu na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, lakini usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo ili kuendelea kupata exclusive interviews kali kama hizi. This is Ayo TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.